Waqala an-nabiy alayhi salatu wassalam, na akasema Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi nyingine. Zote hizi ni ahadithi za akhlaq, zinatufundisha maadili na tabia njema. Laisa ash-shadidu bisur'ati, laisa ash-shadidu, hawi mwenye nguvu, bisur'ati, kwa kuwaangusha watu mieleka, au kwa kuwaangusha watu katika mieleka. Ukiingia naye katika mchezo wa nguvu atakubwaga tu. Laisa ash-shadidu bisur'ati, hawi ni mwenye nguvu kwa kuwaangusha watu katika mieleka. Hizo sio nguvu zinazokusudiwa. Innama shadidu, na hakika si vinginevyo mwenye nguvu, alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, ni yule ambaye anaimiliki nafsi yake wakati wa hasira. Nguvu sio ubouncer, una kifua kama meza, unaweza ukambeba mtu mwenye kilo 100, kilo 80 ukakimbia naye ukaenda kumtupa huko, alafu unamwambia haya, rudi tena kule. Harudi vile ulivyombeba kama vile kipepeo. Nguvu kweli kweli. Sasa pana watu wanafikiri hizo ndio nguvu, kwamba lina misuli kwenye wrestling pale mieleka utakutupa mara moja. Hiyo sio tafsiri ya nguvu, kwa sababu unawezekana ukawa na misuli hiyo lakini ukawa ni dhaifu kabisa katika mambo ya msingi. Ndio wale jismul bighal wa ahlam min asafir, watu wana miili ya nyumbu, kitu kubwa, lakini akili na maarifa ni ambayo wale vindege vile vidogo. Haya, inna mashadidu, haikasi vinginevyo mwenye nguvu, alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, ni yule anayemiliki nafsi yake wakati wa hasira. Anasema na imekuja wasur'atu huwa alladhi yusri'u an-nas. As-sur'a kwa maana ni yule ambaye anawaangusha watu kwenye mieleka. Huu mjengo ni kama ule mjengo wa kahumazatin walumaza. Shekhe anatupa faida, ndio as-sur'a nafsul bina, ni mjengo huo huo. Kwa maana ukiangalia mjengo huu unamkusudia alfa'il, mwenye kulifanya jambo. As-sur'a huwa alladhi yusri'u an-nas, ni yule ambaye anawabwaga watu. Lafdhi lake ni la masdar, lakini maana yake ni ismu fa'il. Sasa huu ni mlango mwingine. Wasur'a huwa alladhi yusri'u an-nas, ni yule ambaye anawaangusha watu, kama ilivyokuja kwenye Qur'ani kahumaza. Sur'a wazini wake ni kahumaza walumaza. Kahumazatin, humaza ni yule msengenyaji mwenye kuwasema watu aibu zao, na walumaza ni yule mramba kisogo, yule mwenye kuwang'onga watu. Utaongea naye ukigeuka anakuramba kisogo, anakung'onga. Kwa maana yale yote ulikuwa ukimwambia alikuwa anakuenjoy tu, maana tutafanya hivi sawa, niko tayari. Ukigeuka kuna watu wa tabia hizo. Lumaza, hawa ni wale wang'ong'aji. Wahumaza ni wale wasengenyaji. Kwa hiyo Sheikh anasema falhumazatu alladhi yahmizu an-nasa, alhumaza kwa maana wasengenyaji. Alhumaza alladhi ni yule ambaye, tafsiri yake sasa, alhumaza alladhi yahmizu an-nasa ni yule ambaye anawasengenya watu, yatakallamu alaihim fi ghaibatihim, anawazungumza watu wakati hawapo. Ma lahum wama alaihim, haifai. Wallumazatu alladhi yalmizu an-nasa biluyub, na allumaza ni yule ambaye anawang'onga watu kwa aibu mbalimbali, kwa maana kuwabeza watu kwa aibu zao. Sasa shaka anasema hapa, ametuletea haya maneno kutoa faida ya huu mjengo as-sur'a.
Asema falaysa shadidu huwa alladhi yusri'u an-nasa wa yaghlibuhum. Sasa sio mwenye nguvu kama ni yule ambaye anawaangusha watu. Falaysa shadid huwa alladhi yusri'u an-nas, hai mwenye nguvu yule ambaye anawaangusha watu katika mieleka, wayaghlibuhum, na anawashinda kwenye mambo ya manguvu manguvu, kama ni kuvuta kamba, kusukumana, yeye anazidi, anashinda saa zote. Huyo sio mwenye nguvu. Innama shadidu, haikasi vinginevyo mwenye nguvu alladhi yamliku nafsahu anil ghadab, ni yule ambaye anaimiliki nafsi yake kutokana na ghadab. Falladhi yusri'u nafsahu, yule ambaye anaiangusha nafsi yake. Wewe si bingwa mieleka, wewe si bouncer, sasa ilinde nafsi yako kwa hiyo misuli. Falladhi yusri'u nafsahu, yule ambaye anaiangusha nafsi yake, wayamlikuha inda alghadab, na anaimiliki ile nafsi wakati wa hasira, huwa shadidu haqiqatan, huyo ndio mwenye nguvu kwa uhakika hasa. Aweza akajizuia sana kiasi ambacho mpaka watu wengine wakajua huyu bwana akafanya subira. Kuna watu wako hivyo, anafanyiwa maudhi mbele yako, alafu anavyojizuia we mwenyewe bado unamwambia mimi nisingeweza. Kaka, Allah kuhifadhi bwana, mimi sina roho hiyo kabisa. Kuna watu wako hivyo vile. Zamani nishamrukia mimi, takuja kubabadua Arabi tu kwa polisi, hawezi kujizuia. Lakini pana watu Allah subhanahu wa ta'ala kawapa nguvu ya kuzuia hasira zao. Na hawa tunawakusudia hapa ni wale ambao wana uwezo wa kuchukua hatua wakati wamekosewa, na hii ndio alafu inda almaqdira. Mtu anasamehe wakati ana uwezo wa kufanya, akiamua hasa umwambie kitu, yani ana uwezo wa kuchukua hatua na kulipiza kisasi, kama ni kukupiga akakuchapa kisawa sawa, lakini maadhalika anajizuia. Huyu ndio mtu bora. Lakini mfano mtu dhaifu anajifanya kwamba mimi nazuia hasira bwana, mambo ya hasira hasira haya kumbe muoga, uoga tu. Lakini mtu huyo huyo akimpata mnyonge sasa ndio utajua kumbe juzi aliogopa huyo. Sasa akipata saizi yake, dakika mbili kashampiga chini. Wewe vipi, si juzi ulikuwa unahusia watu kwamba umejizuia kwa hasira? Ule ni uoga. Kila kitazama huyu mtu hapa, nirudi katika mafundisho ya dini tu ndio salama. Tumkusudii huyu, tutakupima pia hata unapokutana na wale wadhaifu wakakukera. Na hili jambo limewaumbua watu wengi sana. Pana watu wengi utamsihi sana na wala hatakusikia. Wakati anakukutana na wadhaifu ndio anataka kuonyesha nguvu zake. Msamehe kaka huyu. Huyu unaenda naye nyumbani, ana adabu, mwache bwana. Lakini kuna mahala pake akifikwa kimya, ambebe na huyu basi. Si kazi yako kuwafungia watu kwenye buti, mchukue na huyu. Ndio kakuta yule mbabe wenu kuna wakati anapewa maneno magumu alafu kakaa kimya. Zungumza sasa. Mtu kamfuata ofisini kwake, wewe si una maneno mengi sana, sema sasa. Tuli. Nasema ni yule kweli mwenye kuwachezea watu. Sisi tunazungumzia watu wenye uwezo wa kuchukua hatua wakajizuia, hawa ndio watu bora. Kwa hiyo shaka anasema wa milkul insani nafsahu, na kuimiliki mwanadamu nafsi yake. Wa milkul insani nafsahu, na kuimiliki mwanadamu nafsi yake, inda alghadabi, wakati wa hasira, yu'tabaru min mahasin alakhlaq, linazingatiwa jambo hilo ni miongoni mwa tabia njema. Fa idha ghudhibt, shaka anasema fa idha ghudhibt, pindi utakapokasirishwa, mtu amekuchochea, fala tunafidhi alghadab, basi usitimize usitekeleze matakwa ya hasira zako. Fa idha ghudhibta, Na pindi utakapokasirishwa, fala tunafidhi alghadab, Sheikh anakuhusia usitekeleze zile hasira zako. Walakin ista'idh billah min ash-shaytani ar-rajim. Sheikh anatufunza lakini tafuta kinga kwa Allah, tafuta hifadhi kwa Allah kutokana na sheitan aliyefukuzwa katika rahma. Wa idha kunta qa'iman, na pindi utakapokuwa ni mwenye kusimama, yani hasira zimekupata ukiwa umesimama, fajlis, basi kaa. Wa idha kunta jalisan fadtaji', na pindi utakapokuwa wewe ni mwenye kukaa, hasira zimekuja umekaa, fadtaji', basi lala kwa ubavu wako, jilaze kwa ubavu wako, lala kabisa. Wa idha zada bika alghadab fatawadda hatta yazula ank, na pale ambapo inapozidi kwako wewe ghadhabu, ulikuwa umesimama ukakaa, bado unachemka tu, unajua unatetemeka, umelala wapi, hakulaliki, basi ukiona ghadhabu zimezidi, fatawadda, nenda katawadhe, hata yazula ank, mpaka ikuondoke wewe hiyo adhabu. Hebu angalia hizi khatawat, angalia hizi hatua za kumtibu mwenye hasira. Kwa nini? Kwa sababu hasira haina kheri. Pana watu wengi wapo katika majuto hivi sasa kwa sababu ya hasira tu. Kuna walioko mahospitali wana vilema, wengine wako magerezani wamefungwa, wengine wako mahabusu kwa sababu ya hasira. Wengine wanaishi wenyewe sasa hivi, mke akakimbia, watoto wote wamechanguka kwa sababu ya hasira zake. Mtu yuko mpweke, anakaa mwenyewe tu. Kuna watu wanaishi yale mavuno ya hasira zao hivi sasa. Hasira ni mubaya. Falhasil, Sheikh anasema na jumuisho, kwa maana tunachokipata hapa, anna husna alkhuluq bitab'i afdalu min husni alkhuluqi bitatabbu'i. Anasema alhasil kwamba tabia nzuri kwa maumbile hilo ni bora zaidi. Hichi kipengele tumekisoma sana kabisa. Hilo ni bora zaidi min husni alkhuluq bitatabbu'i, kuliko tabia nzuri kwa kujibidiisha. Li'annahu yakunu sajiyatan lilinsan, kwa sababu hakika hiyo tabia ya kimaumbile hiyo inakuwa ndiyo umbile lilinsani, kwa mwanadamu, ile tabia ya kuzaliwa nayo. Li'annahu ay alkhuluq bitab'i, kwa sababu hiyo tabia kwa kuzaliwa, yakunu sajiyatan lilinsan, inakuwa ndiyo umbile kwa mwanadamu. Wayashulu alayhi fi kulli mawdhi'in, na inakuwa ni wepesi juu yake kubakia na hiyo tabia fi kulli mawdhi'in, katika kila mahala. Wayashulu alayhi, na panakuwa ni wepesi juu yake, yani kuwa na tabia hiyo fi kulli mawdhi'in, katika kila mahala. Lakin at-tatabbu', lakin tabia ile ya kujibidiisha na ya kuichuma, kad yafutuhu fi ba'd al-mawadhi', inaweza ikamkosa, inaweza ikampita yeye katika baadhi ya maeneo, kama tulivyoongea sana katika madarasa yaliyopita. Wakadhalika naqul, na hivyo hivyo tunasema. Na hapa sasa kuna kitu muhimu ambacho Ibn Uthaymeen anataka kukitaja hapa. Kuna kitu muhimu sana ambacho Ibn Uthaymeen anakitaja na sisi pia tunakihitajia. Anataka kututajia hapa turuku iktisabi khuluq alhasan, turuku iktisabi khuluq alhasan, njia zile za kuchuma tabia njema. Kuna mambo Muislamu akiyafanya basi anaweza akajichumia tabia njema nyingi tu, na hili tunalihitaji sisi. Inawezekana mtu hajapata neema ya kuumbwa na tabia njema, anaweza akazitafuta na kuzichuma. Ziko njia kadhaa zaweza zikamsaidia. Hicho ndio ambacho Ibn Uthaymeen anataka atufundishe hapa, ni cha muhimu sana. Wakadhalika naqul, na kama hivyo tunasema inna husna alkhuluq, haika uzuri wa tabia, yakunu biliktisab, inakuwa vile vile ni kwa kuchuma. Tabia nzuri zinakuja kwa kuchuma. Bimaana Anna al-insana yumarrinu nafsahu, kwa maana ya kwamba hakika mwanadamu anaifanyia mazoezi nafsi yake. Fayakunu al-insanu hasana al-khuluqi bi umuri minha, na anakuwa mwanadamu ni mzuri wa tabia kwa mambo kadhaa. Fayakunu al-insanu hasana al-khuluq, na anakuwa mwanadamu ni mzuri wa tabia bi umurin, kwa mambo kadhaa, minha, miongoni mwa hayo. Na hapa ndipo niliposema Sheikh anaanza kututajia baadhi ya njia ambazo mtu anaweza kuzitumia kuzipata tabia nzuri. Awalan, jambo la kwanza ambalo ni sababu ya kupata tabia nzuri, an yandhura fi kitabillahi wa fi sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni mtu atizame katika kitabu cha Allah, yani al-Quran, na katika sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuwa na tabia ya kusoma na kutizama Qur'ani na sunna. Yanzuru an-nususa ad-dallata ala madhi dhalik al-khuluq al-azim, azitizame dalili ambazo zinajulisha juu ya kulisifia jambo hilo. Lipi? Al-khuluq al-azim, jambo la tabia iliyokuwa kubwa. Mu'min asome Qur'ani, asome sunna na aziangalie dalili ambazo zinasifia hizo tabia nzuri. Yandhuru nususa ad-dallata ala madhi dhalika al-khuluq al-azim, na azitazame nusus zenye kujulisha juu ya kusifia hilo jambo la tabia kubwa iliyokuwa nzuri, tabia zilizotajwa na Qur'ani na Sunna, azisome sana. Walmu'minu idha ra'a an-nususa tamdahu shay'an min al-akhlaq au min al-a'mal fa innahu yaqumu bihi. Anasema na mu'min idha ra'a an-nusus, pindi atapoziona dalili, tamdahu shay'an, zinasifia kitu, min al-akhlaqi, katika tabia, au min al-a'mali, au katika matendo, akaona dalili zinasifia tabia fulani, nusus zinasifia matendo fulani, fa innahu, basi kwa hakika huyo mu'min yaqumu bihi, atasimama na kuyafanya mambo hayo. Hilo ni jambo la kwanza. Soma sana Sheikh Qur'ani na Sunna. Na hapa ndipo pana mtihani, kwa sababu wengi wetu hatujui kusoma hiyo Qur'ani wala hizo ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kama tunazijua zile herufi ukaweza kuunganisha maneno ukasoma, hatujui maana. Na huu ni mtihani kwamba hatupati athara, kwa sababu ukijua unachokisoma huelewi maana. Limetajwa jambo kubwa kabisa pale, lakini wewe unapita tu. Lakini ukijua maana za adilla za kwenye Qur'ani na Sunna, sasa ukipita katika minasabati ya kuzungumzwa mambo ya kiakhlaq, mambo ya kimalezi, unapata faida na unajifunza pale, na ndiyo sababu ya kubadilika. Na ndiyo maana tuzungumze tutakavyozungumza, mabadiliko ya kweli katika nafsi zetu sisi na kwa watu wetu na kwenye jamii yetu yanaanzia kwenye ilmu. La sivyo utakuwa ni mtu wa hamasa tu, pana mambo mengi yakakupita, wala la qaddar Allah, na huenda misimamo yako ikawa ni ya msimu tu na ya muda. Allah tuhifadhi sote. Ilmu ni sababu kubwa sana ya kukupa nuru. Kwa mambo ya kielimu usiyapuuze. Vikao kama hivi na mfano wa hivi vipupie, vina kheri nyingi. Kila tunavyosoma utaona jambo la elimu lina nafasi yake. Sasa mtu anaathirika na kupata maadili mema kwa kusoma na kutizama adilla min alkitabi wa sunna. Wewe hujui kusoma hichi kitabu na sunna wala huelewi. Bali pana watu wengine wanaswali, maimamu wakapita katika aya za adhabu, moto au naim, watu wakalia, yeye ametoa macho tu, lia kweli kweli. Na mwingine anaweza akalia, lakini ni ile sauti ya imamu imemliza. Na pengine akasema baadaye, imamu kalia mpaka kwikwi bwana, kwikwi kabisa, na mimi nikajikuta na sio zile aya, kule hajaelewa kitu chochote. Au mwingine hakulia kabisa, anaweza kukuuliza kwa analia nini pale?
Analia tu. Na mzee wetu mmoja tukisoma Kenya, Masjid al-Aqsa pale Kisauni, kuna kijana wetu Mzanzibari alipita kuswalisha, akasoma ayati za adhab zina athar, na mashaallah kijana Allah amemjalia ni qari, msomaji mzuri wa Qur'ani, kisomo chake kina athar. Sikalia pale talib tulabu ilmu nao wamepata kalia. Tuna mzee wetu mmoja wa Kigunya, unajua Wagunya na Wapemba wanataniana sana. Mzee mtu mzima dharir, kipofu, kutoa salamu anamwambia yule kijana, akamwita kwa jina lake fulani, unalia nini bwana? Hakulia lia tu. Au umekumbuka ndugu zako walivyomwaga shimoni pale kwenye ule wakati wa vurugu za Zanzibar, wakapakiwa na kuwekwa shimoni pale, na umekumbuka Wapemba wenzako wa shimoni, tunajilizaliza tu hapa. Kwa mzee anazungumza lakini hajui. Tayib. Thania, jambo jingine ambalo laweza likakusaidia kuzipata tabia nzuri, an yusahiba man urifu bihusni al-akhlaq, ni mtu kusuhubiana na wale ambao wamefahamika kwa uzuri wa tabia. An yusahiba ni mtu kusuhubiana, kwa maana kujenga uswahiba na urafiki. Man urifu, kusuhubiana na wale ambao wamefahamika bihusni al-akhlaq, kwa uzuri wa tabia. Ni mtu kuchagua marafiki, na hili jambo lina athari kwamba nani wawe ndio watu wangu wa kukaa nao, kutembea nao, kuzungumza nao, kushauriana nao. Allah akikuwafikisha kuwachagua marafiki wa sawasawa wenye akhlaq, unaweza ukajikuta na wewe unaathirika na akhlaki zao njema. Marafiki wana athar, marafiki wazuri na wabaya wana athar, wala bud. Hata kama ukipinga, ukikaa na marafiki wazuri ukasuhubiana nao, bila ya shaka utaokota akhlaq kadha wa kadha zilizokuwa njema kutoka kwao. Na kinyume chake, ikiwa marafiki zako, masahiba zako ni watu waovu wenye tabia mbaya, watakuathiri walau baada hin, hata baada ya muda. Mwenyewe unaweza ukajiona uko sawa, lakini wanaokutazama wanakuona kila siku unabadilika. Na pana watu wameathiriwa na marafiki zao, wengine wakaacha dini kabisa. Mtu alikuwa anaswali, lakini kwa sababu ya rafiki yake kaacha swala. Mtu alikuwa ni talibul ilm, lakini kwa sababu ya rafiki yake ameacha kusoma. Bali pana watu wametoka katika Uislamu, wameritadi kwa sababu ya marafiki zao. Saa zote yeye magrupu zake ni makafiri tu, kila mahali yuko nao. Mara wamekwenda kanisani, mara wamekwenda kwenye harusi fulani, mara wamekwenda huku. Hawa watu wangu wa karibu sana, hawa jamaa wananifaa kuliko Waislamu wenzangu bwana. Mimi nimekaa na Waislamu miaka mingapi, nimepata nini? Maana anaangalia dunia tu. Nimekaa nao sana pale mimi, magari wanaendesha wao tu, pikipiki ni wao tu, mimi ninasaga lami tu, kazi kumaliza yebo yebo, watu wananiangalia tu. Leo nina Simba huyu, ndani ya mwaka mmoja kan chuma hichi ninacho, Corolla hii. Sasa niache kukaa na watu wao, nikae na nyinyi huko. Mara yule nasikia jamaa tayari. Vipi? Tayari. Bwana. Nakwambia tayari, kwa maana ashaondoka huyo. Marafiki wana athari. Kaa na watu wazuri hata kama ni maskini, utapata neema na kheri kubwa sana. Haya, wanabiyu alayhi salatu wassalam ashara ila dhalika fi qawlihi, na mtume zishuke juu yake swala na salamu ameliashiria hilo la marafiki wazuri. Ashara ila dhalika, ameashiria katika hilo, fi qawlihi, katika kauli yake. Na hapa ameitaja hadithi, alhadithu fi sahihain min hadithi sahabi aljalil Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu. Tunasema mathalu aljalisi salih waljalisi as-su'i kahamil almiski wa nafikh alkir, mfano wa rafiki mwema. Mathalu aljalisi salih, mfano wa rafiki mwema, waljalisi as-su'i, na rafiki mbaya, kahamil almiski, ni mfano Kwa maana mfano wake ni kama mfano wa mbeba marashi. Kahamilil miski, ni mfano wa mbeba marashi. Wanafikhil kir, na muhunzi wa chungu cha kuyeyusha vyuma. Rafiki mzuri na rafiki mbaya wamepigiwa mfano wa watu wenye kazi mbili tofauti. Kuna mfano wa mbeba manukato, mbeba marashi, na kuna mfano wa muhunzi mwenye kazi ya kuyeyusha vyuma. Na hapa maana yake ni kwamba rafiki mwema mfano wake ni kama mfano wa muuza marashi na mbeba marashi, lakini rafiki mbaya mfano wake ni mfano wa muhunzi mwenye kuyeyusha vyuma. Sasa angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mfano huu adhim anavyoyafafanua mambo, anasema fahamilul misk, na yule mwenye kubeba manukato, imma an yuhdhiyaka ay an yu'tiyaka, ima akupe bure wewe hayo manukato, si uko naye naye anayo marashi pale, atakupa pale. Kwa maana hebu nyoosha mkono bwana, kakupaka pale na wewe ukajipaka paka ukanukia. Imma an yuhdhiyaka, imma akupe hayo marashi, wa imma an tabtaa minhu, na ima ununue kutoka kwake. Kama hakukupa bure basi utanunua kwa sababu unayaona ameyabeba pale na harufu yake imekupendeza, utatoa senti ununue. Wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, na ima utapata kutoka kwake harufu iliyokuwa nzuri. Kule kukaa naye naye utajikuta ukitoka pale unanukia vizuri. Muuza marashi huyo. Wanafikhul kir, ama yule muhunzi wa chungu cha kuyeyusha vyuma alkir, imma an yahrika thiyabaka, ima azichome nguo zako, maana hapo ni cheche tu na moto, watu wako kazini bwana. Imma an yahrika thiyabaka, ima azichome nguo zako. Wa imma an tajida minhu rihan khabitha, na ima upate kutoka kwake harufu mbaya, kutu, uchafu wa vyuma vile. Watu wako gereji, watu wako karakana, wewe unakuja na kazi yako nyeupe hapa, uko kazini hapa, nguo itachomwa, utapakwa magrisi, harufu mbaya, watu wako kazini. Basi ndiyo mfano wa rafiki mwema na rafiki mbaya. Shaka anasema fa'ala jami'i shabab, na ni juu ya vijana wote an yusahibu man urifu bihusni al-akhlaq, wasuhubiane na wale ambao wamejulikana kwa tabia nzuri. Vijana wanahimizwa juu ya kuchagua marafiki, na sisi wazazi na walezi pia tu mstari wa mbele kuwachagulia vijana wetu marafiki, hii wallah, na kuwachagulia sehemu za kwenda kwenye marafiki wazuri. Na katika maana ya kuwachagulia vijana wako marafiki ni kuwachagulia vijana wako wanakwenda kusoma wapi. Kuna watoto wengi wameharibiwa na maskuli kwa aina ya watoto ambao anakwenda kukutana nao katika shule hizo, na unamuona tu kila anapopanda darasa ndivyo anavyobadilika. Kwa hivyo hata tunapotaka kusomesha elimu za kidunia ambazo ni halali, kwa zile ambazo zina uharamu ndani yake, basi tuangalie watoto wetu tunawapeleka wapi. Usiwe tu kwa kuwa una pesa unataka shule za fahari. Mimi kijana wangu lazima asome international fulani hivi, sio mchezo huko. Huko watoto bwana, nusu mwaka Tanzania, nusu mwaka Ulaya huko, shule sawa sawa. Haya, sawa sawa. Maadili ya watoto hawa yakoje? Hawana maadili kule, hawana maadili kabisa. Na kuna mambo katika shule hizo wala hayafuatiliwi, sio mambo ya msingi, kwamba mwanafunzi hajapendezwa na somo lako huko international zile za sawa sawa zile, kwamba somo lako hajalipenda kutia headphone zake akawa anakula ngoma hivi, wala si tatizo hilo. Somesha wenye kuelewa.
Ziko shule hizo. Au anatoka anakwenda kutafuta farasi anapanda huko hovyo kabisa. Hawa wamesuka, hawa wengine wamevaa hereni, suruali ziko chini ya makalio huku. Maana hizo shule za kisasa sasa hakuna uniform bwana, mambo yenu ya bluu na nyekundu hamna, unakuja unavyotaka we. Hawa wamekuja na visuruale. Mtoto wako anakaa huko miaka. Pana mtu wa dini hapo? Utapata mtu wa dunia, mhandisi, injinia, dokta bingwa, lakini dini kwenye nyumba yako, kabbir alaihi arba' takbirat qabla mautik. Dini yako ipigie takbira hizi 4 kabla hujafa, kwamba dini hapa bye bye, illa man rahimahullah, ila wachache ambao Allah amewastiri. Na hiyo sio kaida. Kama kuna wawili watatu wametumia njia hizo na watoto wao wakanyooka, hiyo sio kaida. Angalia aghlabia, kwa sababu an-nadiru la hukma lahu, kitu nadra hakina hukumu. Ukataja watu wawili watatu waliofanikiwa, mbona hao 100 waliofeli wasemi? Utaja wale walioharibikiwa na watoto wao. Jambo la marafiki ni jambo pana sana. Allahu musta'an. Allah tustiri sisi na vizazi vyetu. Kwa hivyo ni juu ya vijana wasuhubiane na wale waliofahamika kwa uzuri wa tabia. Wa alaihim albu'du an masawi alakhlaq, na ni juu yao kuwa mbali kutokana na maadili mabaya. Wa alaihim albu'du an masawi alakhlaq, na ni juu yao kujitenga, kujiweka mbali na tabia mbaya mbaya, wasafsafi al-a'mal, na zilizoduni katika amali. Wasafsafi al-a'mali, na zilizoduni katika amali, al-a'malu tafiha, ni juu yao vijana kufanya hivyo. Hatta ya'khudhu min hadhihi suhba madrasa, mpaka ifikie mahali wapate min hadhihi suhba, kupitia urafiki huu, kwa maana wachukue, hata ya'khudhu, hawa vijana hao mpaka wachukue, kwa maana wapate min hadhihi suhba, kutoka katika urafiki huu mzuri, madrasatan, anakusudia hapo mafunzo, mpaka wapate mafunzo, yastainuna biha ala husni alkhuluq.